Bwana, hapa Kigali bwana, leo nilikuwa busy kwelikweli, miongoni mwa siku ngumu pamoja na leo hii, kwa sababu nilikuwa na kazi ya kuhakikisha nahudhuria tangu asubuhi na kazi ya kuhudhuria press za waandishi wa habari na makocha. Ikumbukwe Simba na Singida kesho zinacheza tangu asubuhi, lakini baada ya hapo ilibidi pia nifuatilie mazoezi ya timu zote ambazo zinacheza kwa maana ya siku ya kesho. Kama haitoshi pia ilibidi nifuatilie mchezo wa Vipers na Gor Mahia kwa sababu ya ukubwa wake. Nilikuwa uwanjani na niliposti kupitia Instagram, lakini pia jioni ilibidi pia nifuatilie mchezo wa APR na Garde Republican kutoka Djibouti. Kwa hiyo mbali na hapo, eneo la mwisho kabisa ni katika mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ninakuja kushare na nyinyi kupitia katika ripoti yetu kutoka hapa Rwanda, katika hiyo session ya ripoti kutoka Rwanda katika uwanja wa mazoezi wa Simba na kile ambacho kimeendelea pale, lakini alichokiongea pia kocha Steve Barker ni kitu gani. Nikirudi nyumbani hapa katika apartment hii ambayo ninakaa, sitambui hili wala lile, nikasema niende kuoga alafu ni peruzi peruzi mtandaoni kabla sijapumzika, kwa sababu nilikuwa na siku ngumu sana. E bwana nakuja kushika simu yangu nakuta dakika 15 zilizopita Shashaman Peter Shalulile ambaye kwenye jukwaa hili tumesha kumzungumzia kama sehemu ya tetesi ya kuhitajika kwenye klabu ya Simba ameangushwa jangwani. Peter Shalulile is in green and yellow nation, ni nyota wa Young Africans. Young Africans wamethibitisha hilo, mwenye Peter Shalulile amethibitisha hilo rasmi, ni nyota wa Young Africans. Hilo ni jambo kubwa sana. Shalulile ni nyota ambaye ameperform big time katika ligi ya South Africa, big time kaperform muda mrefu, anafanya vizuri tangu debut, yani tangu msimu wake wa kwanza anaingia ndani ya ligi kuu ya South Africa, anacheza kikosi cha Highlands Park ambayo sasa hivi iko katika madaraja ya chini huko. Alianza kuwasha moto, anatoka kwao Namibia, Tura Magic, anafika South Africa kwenye kikosi cha Highlands Park. Huyu mwanaume alifunga magoli 16 na kuwa mfungaji bora season yake ya kwanza hiyo ya kuwa mfungaji bora. Baada ya hapo akapitisha msimu mmoja tu, msimu uliofuata akawa tena mfungaji bora, lakini baada ya kufunga goli 16 akiwa na Highlands Park akanunuliwa na Mamelodi Sundowns, Cabo Yellows. Baada ya kwenda Mamelodi akafanikiwa kubeba tena tuzo ya ufungaji bora mara mbili. Kwa hiyo kiplus na ile moja unapata amekuwa mfungaji bora mara tatu. Sasa hii ni rekodi kwenye historia ya kandanda ya ligi kuu ya Afrika Kusini tangu imeanza rasmi professional mwaka 1996 mpaka leo hii hajatokea mwanamume yoyote ambaye kawahi kubeba ubingwa, kawahi kubeba tuzo ya ufungaji bora mara tatu, hajawahi kutokea. Ni Shashaman Peter Shalulile, the man himself kutokea Namibia, one of the best strikers. Ni nyota ambaye amewahi kuwa MVP wa ligi kuu ya South Africa. Profile ya Peter Shalulile inatisha, sio tu kwenye club level, hata kwenye national team, is all time top scorer, mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Namibia. Shashaman Peter tunaweza kusema katika tuseme hii miaka ya 2000, kutoka 2000 kuja leo hii, yani kutoka mwaka 2000 kuja hapa tulipo, kama sio nambari moja, nambari mbili, basi nambari tatu miongoni mwa best strikers of all time kwenye karne ya 21, kwenye watatu ni debate, nasema hivyo ni debate kwa sababu kuna watu na wamepita pale na wenyewe ni balaa, lakini tukizungumzia watu watatu mastreka hatari watatu, kuna watu watamweka namba moja, kuna watu wanaweza kumweka namba mbili, kuna watu wanaweza kumweka namba tatu. Peter Shalulile miongoni, ukiachana hiyo rekodi ya kuwa mfungaji bora mara tatu kwenye vipindi tofauti, lakini Peter Shalulile anashikilia rekodi nyingine, of course sio rekodi kwa sababu kuna mtu ambaye ndo anaishikilia hiyo rekodi, Collins Mbesuma ambaye ni nyota wa kimataifa wa Zambia, Alikuwa anacheza kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs mwaka 2004 2005, ya kufunga magoli mengi zaidi katika ligi kuu ya South Africa per season. Kwenye ligi kuu alifunga magoli 25. Peter Shalulile wakati kwa Mamelodi Sundowns, one of the season, alijitahidi, alisogea mpaka magoli 23. Kwa hiyo ukimtoa Collins, anayefuata kwa kufunga magoli mengi kwenye season moja ni Peter Shalulile. So Shalulile kwenye eneo la sanaa ya kufunga halina doubt kabisa. Ndani ya Mamelodi Sundowns, Shalulile of course kacheza muda mrefu. Baadaye ikabidi Mamelodi wa update squad, waongeze nguvu kwenye kikosi chao, so ikalazimika kusajili nyota wengine mbalimbali. Alipita Lucas Ribeiro kwenye kikosi cha Mamelodi, lakini pia akawa amepita huyu Brian Leon ambaye tunamzungumzia leo hii, yuko pale kwenye kikosi cha Mamelodi na nyota wengine mbalimbali. So Peter Shalulile alicheza Mamelodi kwa muda mrefu, so ikawa kama imetosha ndani ya Mamelodi. Haimaanishi kwamba hana tena uwezo, hapana, ila imetosha ndani ya Mamelodi. Lakini sanaa ya kufunga ya Peter bado ipo. Umri wake ni miaka 32. Maana yake ni nyota ambaye anakugarantii kukupa mabao. Sasa ligi ya South Africa ni miongoni mwa strong leagues in Africa, ligi bora zile za Afrika. Ligi ya South Africa pia ipo. Ametoka kucheza akiwa na ligi ya South Africa, alishathibitisha sanaa yake ya kufunga akiwa na Highlands Park, timu ndogo tu katika ligi ngumu kama ile yenye wachezaji wengi bora, lakini alifanikiwa kuwa mfungaji bora. Kena Mamelodi pia hizo tuzo za ufungaji bora na zenyewe aliendelea kuzibeba akiwa na Masandawana. Masandawana level yao ya mpira wa miguu ni kubwa, level yao ni kubwa pale South Africa, ni kama timu ambayo imeshindikana. Of course inatokea season wanatepeta kwenye ligi kuu. Kwa mfano season hii iliyopita Orlando Pirates ndo bingwa, lakini haimaanishi kwamba Mamelodi hawana uwezo. Nope. Focus ya Mamelodi this campaign ilikuwa ni kusacrifice ligi kuu na kufocus kwenye Champions League, na walifanikiwa kubeba Champions League, ligi kuu akapoteza mbele ya Orlando. Sasa katika ligi kama ya South Africa, ligi ambayo ina timu nyingi kubwa, ligi ambayo ina top players wengi, huyu bwana anafanikiwa kufanya mambo namna hiyo, unaweza kuita matusi unaweza kuita matusi ambacho Peter Shalulile amekifanya akiwa katika jezi ya Mamelodi Sundowns. Sasa Yanga wanatuchanganya, wanatuchanganya sana sana sana. Kwa nini nasema hivyo? Young Africans wana mshambuliaji mpya Sheikh Toure. Huyu ni mshambuliaji ambaye amesha prove kwenye scoring, anafunga sana. Ametoka Saudi Arabia, akifunga magoli 19, akiassist mara tano, ni kitu kikubwa sana kwenye kufunga, anafunga no doubt. Lakini kuna huyo ni striker, anazungumzia kwenye namba 9 pale, lakini pia wana Depu, haijathibitika kama anaachwa Depu. Depu one of the best strikers, wastani wake wa kufunga ni wa kipekee, wanaye pale juu. Hapo hapo wanaenda kumwongeza na Peter Shalulile, just imagine, yani unaelewa nini hapo? Mpaka Shalulile naye anaongezwa kikosini. Young Africans naamini hawataki tena kuchekesha, hawataki tena kucheza kamari. Unajua msimu uliopita wa 2025 2026 huu ambao umeisha, Young Africans ni bingwa, lakini kuna kitu wamekiona msimu ule. Walisajili wachezaji wengi katika dirisha kubwa la usajili, lakini wale wachezaji most of them wamedisappoint Yanga, yani hawakufanya vizuri. Yanga ilikuwa inacheza sometimes inashinda kwa ugumu, inashinda kwa ugumu, sometimes matokeo ya ushindi hawayapati. Walichoamua kukifanya sasa ni kusacrifice squad, wakawatoa wale wachezaji akina Moussa Balla Conte, wakamtoa Celestin Ecua kikosini pia akawa ameondoka, lakini pia hata Lassine Kouma naye walimpunguzia nafasi ya kucheza kikosini. Kwenye dirisha dogo wakaamua kutake risk kutafuta qualities nyingine, kwa sababu walijua mpinzani wao Simba wakijichekesha hapa, yani Young Africans akijichekesha hapa, maanake ingekuwa katika situation ngumu, kwa sababu Simba na mwenyewe pia alikwenda kubadilika. Kwa hiyo Young Africans ni kama wamepata ubingwa, lakini kwenye mazingira fulani hivi magumu sana kwenye season iliyopita. Simba sasa uzuri wake ni kwamba au bahati nzuri kwa Young Africans kubeba ubingwa, Simba naye alipitia the same situation, Alianza ligi na wachezaji wengi ambao hawakutosha, tunaweza kutumia hiyo lugha, baadhi ya wachezaji ambao hawakutosha. Kwenye duru la pili la usajili ndio akaleta qualities zaidi, akina Libasse Gueye, akina Clatous Chota Chama ni wachezaji ambao wameingia kipindi cha pili katika duru la pili ambao walikwenda kuongeza qualities ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo maana yake Yanga na Simba walipitia situation inayofanana katika season iliyopita, but Young Africans, good thing, walibeba ubingwa. Kwa hiyo msimu huu hawataki kugamble tena, wanataka watu wa kufanya kazi. Eneo la pili ambalo naliona kwa Young Africans. Young Africans kwenye misimu yao mitano yote ambayo wamebeba ubingwa wa ligi kuu, wamekuwa wakibeba pia makombe mengine mbalimbali, yani domestic cups wamekuwa wakizikusanya, kama ubingwa wa FA wamekuwa wakikusanya, michuano ile ya Zanzibar kwa mfano, kama ubingwa wa Muungano waliobeba pia msimu mmoja nyuma uliopita. Community Shield as business as usual wamekuwa wakifanya vizuri, lakini season hii iliyopita mambo yameenda tofauti. Muungano hawakushiriki, amebeba kumradhi, Mapinduzi wameshiriki wakafanikiwa kubeba mbele ya Azam. Kombe la Muungano wameshiriki lakini hawakubeba, amebeba Simba. Kombe la FA la shirikisho wameshiriki lakini amebeba Simba. Kwa hiyo wameshanusa kwamba wanakoelekea ni shimoni, yani gari inashuka mlima. Kwa hiyo walichoamua kukifanya, huu usajili ambao wanaofanya wa hizi qualities plus huyu Peter Shalulile zaidi, ni usajili wa kuaminisha kwamba they don't have a stress. Hawataki tena kuwa na stress kikosini, wanataka watu ambao watafanya kazi, kazi ifanyike na ionekane. Ndicho ambacho wanakifanya. Wanataka kurejesha tena domestic cups, kuendelea kuzibeba, lakini kufanya vizuri pia katika uwanja wa kimataifa. So hiko ndio kikubwa ambacho nimekiona kwa Young Africans. Haya matusi wanayafanya, tunasubiri kuona mambo yatakuwa vipi. Mind you, kwenye hiyo safu ya kushambulia sasa wana Depu, wana Sheikh Toure, wana Peter Shalulile, kuna Clement Mzize hapo ujue anarudi na mwenyewe pia one of the best players. So ukiangalia Young Africans katika eneo la kushambulia they have qualities, wana watu. Maeneo mengine pia they have qualities, wana watu ambao wamewasajili. So kuna booster moja hivi linatengenezwa pale Jangwani, litakuwa hatari. Sasa unaweza ukajiuliza waanze na nani? Aanze Toure, aanze Depu, aanze Shalulile? Unaweza ukajiuliza anaanza nani kwenye kikosi chao. So all in all ni shock. Mi binafsi imenishangaza sana kuona hii deal ni deal ambayo sikuitegemea ndani ya Young Africans. Of course nimeona tetesi zake siku chache zilizopita hapa nyuma, tetesi zake nimeziona, lakini sikuwa nazichukulia serious. Yes, nilikuwa nachukulia tu inazungumzwa tu, lakini Yanga bwana wamekwenda kuni surprise, wameni surprise kweli kweli, yani nathibitisha wameni surprise kweli kweli kumpata Peter Shalulile, na baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba Shalulile amechukuliwa na fedha nyingi over 1 point B ya Kitanzania. Hizo ni fedha nyingi sana, ni fedha nyingi, na kama itathibitika basi huenda ikawa ndo most expensive players kwenye transfer window kwa timu za Tanzania. So kitakuwa ni kitu kikubwa pia, kwa sababu timu zetu ili uende kufanya vizuri katika competitions za kimataifa you need qualities, unahitaji madaraja ya juu ya wachezaji, yani these kind of players waje kucheza katika ligi yetu ili timu zetu za ndani ziweze kufanya vizuri kimataifa. So hata hao wachezaji wengine ambao wanahusishwa, the like of Mohamed Zoungrana, kiungo ambaye anahusishwa na Simba kutokea MC Alger, kumradhi, anahusishwa na Young Africans kutoka MC Alger, aje, yani wamlete aje kucheza Tanzania. Kama kuna mchezaji mwingine Jean-Claude Girumugisha, bwana, hapo mbona kama nimeenda mbali. Anyways, kama wanaweza pia aje Tanzania, aje kucheza. Hizo qualities ndo unazihitaji ili kwenda kucompete na yale madude yale Malahli, Mazamalek, ma Pyramids, TP Mazembe simtaji, ma RS Berkane, ili uende kucompete na yale madude you need qualities. Unahitaji wachezaji wa daraja la juu. Ona wale Mamelodi wameenda kubeba ubingwa wa Champions League, angalia ile qualities ambazo zipo kwenye kikosi, angalia wale wachezaji ni material makubwa, ni material ambayo wameenda kuvimba katika World Cup na yamesumbua kweli kweli, yameonyesha mechi kwenye World Cup. Sasa kikosi chako kina nguvu kwenda kwenye World Cup kikienda kuonyesha mechi. Anyways, ni shock transfer news. Hebu tuone mambo yatakuwa vipi, lakini binafsi imenishangaza. Wewe kwa nafasi yako Unaweza ukawaambia nini Young Africans kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa huu usajili ambao umeufanya? Niandikie hapo katika comment section, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare MZINGA Sports.